Anania alikuwa anajua uharibifu wa Paulo, lakini alikuwa hajui mabadiliko ya Paulo. Kuna watu leo wanakujua kwa tabia mbaya, hawajakujua kwa tabia njema. Ninayo habari njema mchana huu wa leo. Bwana anaenda kukuandika katika taarifa mpya. Kuna mtu ulisomeka kwa uchawi, kuna mtu ulisomeka kwa roho mbaya, kuna mtu ulisomeka kwa roho ya kukataliwa, lakini Bwana amekwisha badilisha kibao. Anania yuko kwenye maombi, anaona Paulo ni muuaji, anaona Paulo ni mwangamizaji, hajajua kama leo amebadilishwa, na hilo la kubadilishwa hajafunuliwa, lakini anaambiwa ya kwamba aende kwenye ule mji wa Yuda akamwekee mikono. Yeye anatoa taarifa tofauti, anasema huyo ni mtu mbaya sana Kristo, huyo ni mtu mbaya sana Yesu, maana taarifa nilizonazo kutoka kwenye maombi na nilizonazo kwenye jamii yetu ni kwamba amekuwa ni muuaji wa watakatifu. Yesu anamwambia huyo sasa sio yule tena, huyo ni chombo changu kiteule.